Mtazamaji, tuelekee kaunti ya Busia ambapo ushirika wa muungano wa wakulima wa miwa katika kaunti ya Busia na Siaya ambao ulijulikana kama Boko umefufuliwa tena chini ya mwavuli mpya wa New Boko, huku usimamizi wa mpito ukiamrishwa kuweka wazi mali yote ya ushirika huo mbali na hatua kali za kisheria kuchukuliwa dhidi ya wale ambao huenda walivuja pesa, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni mkutano ambao umewaleta pamoja washikadau mbalimbali wakiwemo wakulima miwa ambao walikuwa wanachama wa Boko, viongozi wa ushirika huo, idara ya usalama na viongozi wa kisiasa. Mkutano huo ukifanyika katika afisi za Boko mjini Nambale. Kwenye kikao hicho, msaidizi wa naibu kamishna wa Nambale Wenda Koth ameamrisha kuwa viongozi wa ushirika huo wahudumu kama kaimu kwa kipindi cha miezi 3 kabla ya viongozi wapya wa New Boko kuchaguliwa, kisha waweke wazi mali yote ya ushirika huo, mbali na kuhakikisha kwa wanachama wanahusishwa vikamilifu.
Ile imetuleta hapa leo tujue ile Boko ya kitambo na ya leo iko na uhusiano gani, na nyinyi kama stakeholders mtaingia wapi? Mtu asituambie ati yo hii ni ofisi sasa itakaa 3 years, 4 years, hakuna. The acting directors, because you are in this office illegally. The original Boko had an assets and liabilities. So kama tinga ziko Mumias, nyinyi kama stakeholders mmeenda Mumias, mmeona tinga? Mnajua ni ngapi zinafanya kazi? Ni ngapi zimeuzwa? Mlikuwa na mapikipiki? Ziko? Mlikuwa na pickups? Ziko? Mlikuwa na komeko ya kuweka miwa kwa nini? Kwa tinga? Iko? Because zile vitu ziko hapo. Even so, Boko iko na loan. We want to combine the new Boko and the original Boko so that we get everything ile ilikuwa imepotea irudi kwa wananchi nyinyi wenyewe.
Ni kauli ambayo imeungwa mkono na mbunge Nambale Geoffrey Mulanya kupitia kwa msaidizi wake Paul Wasikoli, ambaye amesema kuwa ni sharti uchunguzi wa kina ufanywe ili kutathmini iwapo mali yote ya ushirika huo iko salama na iwapo fedha zozote zilifujwa au mali kupotea, wahusika wakamatwe na kukabiliwa kisheria.
Hiyo interim office icompile list ya assets zote za Boko na zile ambazo pia zinasemekana ya kwamba ziliibiwa, na kama kuna watu waliiba ama ziliibiwa, ripoti iende kwa polisi kwa zile vitu ambazo, zile assets ambazo zilikuwa za Boko na ziliibiwa. Na ikiwa kuna suspects pia wapelekwe kotini, hizo vitu, hiyo assets ya Boko ifuatiliwe.
Aidha, mwakilishi wa wodi ya Nambale mjini Ken Rupia amesema kwa licha ya kuunga mkono hatua ya kufufuliwa kwa ushirika huo, ni sharti vijana wahusishwe katika uongozi, mbali na kusisitiza umuhimu wa kuwepo na uwazi.
Vijana sasa hii tumeona mbele, si kama kitambo watoto. So tukiona kitu mbaya tunasema hii ni mbaya, na tukiona kitu mzuri tunapiga makofi, ndio? So hata hii interim yenye mnasema inafaa ikuwe 50-50, vijana 50, wazee 50. Kama hakuna hivyo hata sisi tutapinga tu bado. Sasa hivi vijana wapewe nafasi yao, wazee wapewe nafasi yao, tufanye kazi kwa pamoja. Na mara hii hata mimi nataka kujihusisha polepole, tuone venye mara hii hizi vitu ziende venye zitaenda.
Wakati huo huo, wakulima miwa wakiongozwa na Ibrahim Juma na Moses Souma wamewataka wale ambao watachaguliwa kuongoza ushirika huo kuweka mbele maslahi ya wakulima, mbali na kuhusisha wakulima kutoka maeneo yote yanayokuza miwa.
Tunataka hiyo Boko kwanza uchaguzi ufanye kwa njia ya wazi. Kila location itume representative wake. So we are expecting transparency. Mnanielewa?
Hiyo siku tinga zinakuja, na pia sisi wakulima tena pia siku kama hiyo tuitwe tena hivi. Tukue tuone yenyewe mali yetu tulikuwa tumemosia mahali imerudi ikiwa sawa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala.